Njia gani basi vijana wanaweza kusaidiwa kushinda shinikizo la marafiki? Hili jambo lina mambo mawili. Jambo la kwanza ni njia gani itumike kwa vijana kushinda ama kuwasaidia kushinda ili shinikizo la marafiki wabaya. Jambo lingine, kanisa lina nafasi gani katika kuwaongoza vijana kufanikisha ama kuwa karibu na neno. Jambo la kwanza, ili kwamba hawa vijana waweze kusaidiwa kuepukana na marafiki wabaya, kanisa ama jamii itambue kuwapa uthamani, kuwatambulisha wao ni kina nani. Kijana akitambulishwa kwamba wewe ni nani, hawezi kuwa na marafiki wabaya. Watambulishwa wao ni kina nani, wana nafasi gani katika kanisa au jamii au katika taifa. Ngoja tusome hili neno hapa litupe mwongozo. Petro wa kwanza na ule mlango wa 2 mstari wa 9. Biblia inasema, basi ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani kaingie katika nuru ya kweli. Kumtambulisha kijana, wewe ni nani kanisani? Una nafasi gani kanisani? Una nafasi gani kwenye familia? Una nafasi gani kwenye kusanyiko hilo ambalo yupo? Yaani ile kitendo cha kumtambulisha, anajiwekea thamani kwamba mimi ni nani, baba yangu ananionaje, mama yangu ananichukulia mimi ni nani. Yaani ule uthamani unaompa kijana utamsaidia sana huyu kijana kumwepusha na marafiki wabaya, kumsogeza karibu. Mwanangu, wewe ni wa thamani, wewe utakuwa hivi. Yaani mtie moyo, hata kama unaona hawezi, kadiri unavyomtamkia neno linaumba. Lakini leo vijana tumewaweka mbali sana. Kijana akijua yeye ni nani, ana nafasi gani, hata tafuta kuthibitishwa na watu wengine, maana anajua. Wakati mwingine vijana wanakuwa hawaambiwi hata neno la upendo nyumbani na mzazi. Mwanangu nakupenda, analisikia nje, lakini akiambiwa ndani, baba yake akamwambia, mwanangu unajua nakupenda, mwanangu unajua wewe una akili sana, mwanangu unajua wewe ni mtu mkubwa sana, mwanangu unajua wewe ni wa thamani sana, mwanangu. Yani yale maneno mazuri ya kumtia moyo na kumuonyesha yeye ni wa thamani yatamsaidia asitafute marafiki nje, maana anajua natoshelezwa. Lakini pia jambo hili la kumtambulisha linamfanya yeye aone kwamba ameheshimiwa. Jambo lingine, wafundishwe madhara ya mahusiano yasiyo sahihi na muda wake, ili walinde mioyo yao isiingiwe na maumivu. Wakifundishwa vizuri madhara ya dhambi, madhara ya zinaa, madhara ya mahusiano kabla ya wakati wao, nadhani na ninaona kabisa hii changamoto itaisha kwao. Lakini wajengewe ujasiri wa kukataa dhambi, wa kukataa mambo mabaya, wasimamiwe kweli kweli hawa vijana, na waambiwe Mungu akiwaweka huru wanakuwa huru kweli kweli. Waambiwe neno zuri, wawe na marafiki wema, inawezekana. Lakini watawapata wapi? Watakapowekwa pamoja, watafundishwa pamoja kwenye makongamano na mambo kama hayo. Kwa hiyo watajengewa msingi wa neno wakiwa wamewekwa pamoja. Lakini pia vijana, ili wakwepe hilo, lazima wakubaliane kujishurutisha wenyewe, wajisogeze kwenye maombi, waende kwenye makusanyiko yanayohusu mambo ya Mungu, hapo watapona. Jambo la mwisho, kanisa lina nafasi gani kwa vijana? Jambo hilo sio gumu sana. Kanisa tu linatakiwa kutoa mafundisho sahihi kwa vijana na wazi zaidi, sio ya maficho tena. Vijana wetu wa sasa hawahitaji maficho. Vijana wetu wa sasa hivi wanahitaji injili ya wazi, sio ya mafumbo, hasa kwenye mahusiano. Kanisa likazie. Pana shida sana kwenye eneo la mahusiano. Tunaweza tukawaona vijana wanaimba kanisani, vijana wanahudumu kanisani, lakini eneo la mahusiano limewakamata kweli kweli. Mahusiano ya kila aina, ili eneo haliko vizuri. Kwa hiyo kanisa litoe mafundisho sahihi na ya wazi kuhusu mahusiano, kuhusu mitandao, kuhusu maamuzi sahihi ya maisha pia. Wasaidiwe vijana, hawana mahali pa kwenda kusemea, hawana watu wa kuwasaidia. Kijana anapata shida, kumwendea mama anaogopa, kwenda kwa wazee wa kanisa anaogopa, kwenda kwa mchungaji anaogopa. Kanisa liwasogeze Karibu kwa mafundisho, lakini pia na kuwasaidia kufanya maamuzi sahihi. Wapende kazi. Kanisa liwafundishe wapende kazi. Zamani tulikuwa tunapewa hata kazi ya kupanda maua, panda bustani kanisani, kupewa miradi mbalimbali kanisani. Ile ilikuwa inawajenga vijana kuweza kupambana. Wanakuwa na siku ya kufanya labda kutengeneza vitafunwa au kufuma vitu fulani au kwenda yani kazi wapewe kanisani. Kanisa halitoi kazi. Kanisa limebaki tu. Kila kazi hata ya kufanya usafi kanisa linaajiri. Hapana. Ifike mahali ili kundi liwajibishwe. Litakapowajibishwa na kuaminiwa na kuthaminiwa, hawa vijana watapona na watalipenda kanisa. Lakini pia vijana wawe na maono. Biblia inasema, ngoja tusome kwenye hiki kitabu cha Mithali 29 mstari kuanzia ule wa 15 na wa 18. Biblia inasema, fimbo na maonyo hutia hekima, bali mwana aliyeachiliwa humwaibisha mamaye. Kwa hiyo watoto wafundishwe kuanzia nyumbani, vijana wafundishwe, kanisa lifundishe kabisa kwa mkazo, kwa sababu watoto wakiachiliwa wanamwaibisha mama. Sasa hata kanisa limeaibishwa, lazima nalo lisimame kutoa mafundisho. Anasema waovu wakiongezeka, maasi huongezeka, bali wenye haki watayatazama maanguko yao. Kwa hiyo waovu wanaongezekaje? Wanapokosa mafundisho. Watoto wetu tunawaita waovu, ni sisi wenyewe. Kanisa limelala, kanisa halitoi mafundisho mazuri kwa vijana. Wameachwa tu na kuitwa vijana wasiofaa. Hapana, kanisa watoe maono, maonyo kwa vijana. Biblia inasema mrudi mwanao naye atakustarehesha. Watoto ama tangu mwanzo nimesema vijana ni nguvu kazi ya kanisa. Tunapowarudi watatustarehesha baadaye. Tutapata wachungaji, tutapata walimu wazuri, tutapata mitume na manabii wazuri wenye hofu ya Mungu ndani yake. Hawatakurupuka kama ilivyo sasa. Tuna mitume na manabii wengine hana cha kufanya, ameona hii ndio nafasi, anaingia analiharibu zaidi kanisa. Lakini wakirudiwa mapema, wakafundishwa mapema, watatustarehesha. Na Biblia inasema pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule ashikae sheria. Pasipo maono, vijana wawe na maono. Kanisa lifundishe maono kwa vijana, waanzishiwe vikundi vyao, makongamano yao, vipindi vyao. Lakini pia watabadilishana uzoefu wanapokuwa pamoja, watajifunza mambo yao kwa rika zao, watatengeneza chaneli za kwao wenyewe, na watakutana na marafiki wazuri huko, na Mungu atawapigania na Mungu atawatetea. Lakini katika hayo yote, walezi, kanisa litenge walezi. Mama walezi wapo, baba walezi wapo, lakini wapo tu kama majina. Watengeneze hivi vipindi, wapewe majukumu kanisani hawa vijana, waongoze ibada, waongoze nyimbo, wapewe nafasi mbalimbali za uongozi. Nakwambia watalitafuta neno tu, watake wasitake. Ukishampa kuongoza ibada, atatenga tu muda, atasoma neno. Lakini ukimpa pia kuimba, atatafuta tu neno. Hawezi kuimba nyimbo za kanisani bila neno. Lakini ukimpa nafasi mbalimbali za uongozi, huyu kijana atalitafuta tu neno, atasoma. Wataondoa mambo ya kidunia na watamshika Mungu. Wafundishwe mambo yanayowahusu vita vya kiroho, wajue. Maana vijana wengi hawajui vita za kiroho, wanafikiri maisha ni mteremko tu. Kwa hiyo hawa walezi wanaoinuliwa makanisani au walimu kwa ajili ya vijana wakae sana kuwafundisha habari ya vita vya kiroho, wajue madhara ya dhambi kwenye maisha yao, wajue pia kumbe kuna vita ya kiroho na kuna vita ya kawaida na madhara yake ni yepi. Wajue pia kuna silaha za vita za kiroho zipo, lakini wasipokuwa na walimu, wasipokuwa na wafundishaji, wasipokuwa na walezi bora hata kwenye familia, hawa vijana tunawapoteza. Na mimi tamanio langu kwa neno hili, kwa somo hili, Mungu akaonekane kwa vijana. Na hitimisho langu, kila kijana tafuta cha kufanya, usikae mitaani, utayumbishwa. Na Mungu alibariki neno lake, na Mungu atubariki sisi sote katika jina la Yesu, amen.